Watendee yaliyo mema katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Somo letu linasema kuvua aibu na kuvikwa heshima. Kwa pamoja tuseme kuvua aibu. Sema tena, kuvua aibu na kuvikwa heshima. Kumbuka neno la ahadi kwenye somo hili, kitabu kile cha Isaya 25 mstari wa 8. Maandiko yanatuambia, Biblia inasema amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu. Nani amesema maneno hayo? Biblia inasema Bwana amenena maneno hayo. Kanisa la Mungu, haleluya. Na aibu ya watu wake ataiondoa. Na siku ya jana nilikusemesha mambo matatu ya msingi sana. Mambo matatu ya msingi sana yanayokupa ufahamu na maarifa ya ndani kwa habari ya somo la namna hii. Nilikusemesha nikakwambia mambo matatu. Nikamwambia jambo la kwanza, fahamu naamini kwamba pale msalaba, tangu mwanzo wa uumbaji, Mungu alimpenda na kumthamini sana mwanadamu kiasi ambacho Mungu alimvika mwanadamu taji ya utukufu na nini na heshima. Kanisa la Mungu, haleluya. Alimvika heshima ya kipekee kuliko wanyama, kuliko viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba. Na jambo la pili nikakwambia, shetani alipoona mwanadamu amevikwa vazi au taji ya utukufu na heshima, shetani akaona wivu moyoni mwake. Kwa sababu hiyo akafanya ila, udanganyifu. Lengo lake nini? Amvue mwanadamu, amuondolee mwanadamu ile heshima ya kipekee aliyovikwa na Mungu kuliko viumbe vingine vyote. Na shetani akafanikiwa. Na mzee Paulo mahali fulani anatuonya, anatuambia shetani asije akawadanganya fikra zenu kwa hila, kama alivyomdanganya yule mwanamke pale Eden. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui alienda kwa hila. Ni hila. Shetani alikuwa anajua anachokifanya. Unaona, baada ya Adamu na mke wake walivyokula tu tunda wakawa uchi, umuoni shetani akiongea tena, kimya, mpaka saa Mungu alipokuja anatoa adhabu. Maana yake ni kama vile shauri yenu, mmeshakula, mimi simo. Kwa hiyo moja ya kitu Adamu na mke wake au wanadamu wote mpaka sisi wenyewe, maana Biblia inasema kwa dhambi ya mtu mmoja mauti iliingia ulimwenguni, na ile mauti ikawafikiria watu wote kwa kosa la mtu mmoja pale Eden. Tulivyokosea tu namna hii, shetani akachukua kalamu akatuandikia hati za mashtaka. Bwana Yesu asifiwe. Akatuandikia hati za mashtaka na hukumu zake. Kwa hiyo Biblia inatuambia hivi, shetani ni mshtaki wetu mbele za Mungu. Tulivyokosea tu, wewe na hakika alikuwa kimbelembele wa kwanza. Mungu, wamekosea 1, 2, 3. Na kwa sababu wamekosea, mshahara wa dhambi ni mauti. Shetani akapata nafasi. Kanisa la Mungu, haleluya. Akaachilia hati za mashtaka na hukumu mbalimbali juu ya mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anakuja kuhukumu au Mungu anakuja kutoa adhabu, tayari shetani ameshaadhibu. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani Mungu alivyokuwa anakuja, tayari shetani ameshamaliza. Kwa hiyo iko hivi, shetani, mwanadamu alipotenda dhambi, shetani akamhukumu na kumwandikia hati za mashtaka na hukumu. Baadaye Mungu naye anakuja akawahukumu wote watatu, Adamu na mke wake na shetani. Lakini saa hiyo naye shetani kama Mungu wa dunia hii ameshatoa hukumu na adhabu kwa mwanadamu, kashamweka jela tayari, kashatoa nafasi ya kifalme, kashamwandikia hati za mashtaka. Alipotenda dhambi tu hati zikaandikwa. Hebu sema hati zikaandikwa. Sema tena hati zikaandikwa. Sema tena hati zikaandikwa.
Alivyotenda dhambi tu mwanadamu, shetani akaandika hati, wewe usizae, wewe ufe na magonjwa, wewe uwe maskini, familia hii choka mbaya, wewe usijenge, wewe usiolewe, wewe biashara zife. Tukaandikiwa mahati ya mashtaka ya kutosha, hukumu za kutosha zikaachiliwa. Kanisa la Mungu, haleluya. Wewe uwe kifungoni maisha yako yote. Sasa Yesu anapokuja kwenye ile Luka sura ya 4:18, Yesu anakuja anasemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu. Hebu sema yu juu yangu, amenitia mafuta. Anasema amekuja fanyaje? Kuwahubiri wanyenyekevu habari njema, kuwafungua waliofungwa. Swali langu nauliza, nani aliwafunga? Shetani. Kanisa la Mungu, haleluya. Nani aliwaonea? Nani aliwafanya mateka? Shetani. Kwa hiyo Yesu amekuja kuwafungua waliofungwa. Kwa kosa gani? Kosa la Adamu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Waliofungwa na vifungo mbalimbali, walioonewa na Ibilisi. Ndio kitu Yesu alikuja kufanya. Kanisa la Mungu, haleluya. Yaani ni kama vile ilikuwa ni kesi mahakamani. Hebu sema kesi mahakamani. Hakimu ni nani? Hakimu ni Mungu. Sawa jamani? Pande mbili za waleta mashtaka ni watu gani? Shetani. Shetani yuko kule, Mungu, Yesu yuko huko. Kesi imeenda mahakamani. Angalia hii picha nayokupa, itakupa ufahamu sana kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hakimu ni Mungu, amekaa kwenye kiti cha hukumu au cha kihakimu, judge ni Mungu. Shetani akaanza hoja. Hivi upande wa mshtaki. Sawa jamani? Kwa hiyo Yesu alikuwa ni upande wa wakili, mtetezi wetu. Yaani sisi ndio tulikuwa mwenye kesi shetani. Sisi ndio wezi, vibaka, ametuweka ndani, tumekosea. Sawa jamani? Wakili tuliye naye sisi Yesu. Kanisa la Mungu, haleluya. Shetani akaanza hoja. Mheshimiwa hakimu, wewe unakumbuka kabisa mwanzoni kwenye ile Mwanzo sura ya 3, maagizo uliyoyatoa juu ya mwanadamu, akatenda dhambi, akakiuka nje ya maagizo yako, na kwa mujibu wa katiba na sheria ya mbinguni, anayeenda nje ya maagizo amefanya uasi, na uasi ni dhambi. Na kwa mujibu wa maandiko, Mheshimiwa hakimu, mshahara wa mtu yote aliyefanya dhambi ni mauti, na lazima ahukumiwe. Na wewe ulisema wazi ya kwamba atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo hawa watu ni mali yangu, kwa sababu walitenda dhambi. Ndio maana nimewashtaki na nimewaandikia hukumu za kutokuzaa, za kutokuolewa, za kutokujenga, maisha duni ya umaskini na aibu. Kwa hiyo Mheshimiwa hakimu, pendekezo, hawa watu waendelee kuwa kifungoni maisha yao yote. Naomba kuwasilisha hoja. Hakimu akatoa nafasi. Okay, ngoja tusikilize upande wa mtetezi. Bwana Yesu, unasemaje? Ni kweli Mheshimiwa hakimu, sikatai. Shetani anachokisema yuko sahihi. Hawa ndugu walifanya makosa, walienda kinyume cha maagizo yako, na kwa sababu walifanya makosa walihukumiwa kisheria na mashtaka yao yako kisheria. Lakini kwa mujibu wa katiba tunaruhusiwa kukata rufaa na kuja mahakamani kujitetea, ili kwa katiba na maamuzi yako uone pande ipi itakuwa na hoja yenye nguvu ili hawa watu wawe huru. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwatetea. Oh, uko sawa Shetani, umesikia? Mheshimiwa hakimu, nimesikia. Nani ananielewa? Are you understanding? Wanaonielewa sema amen. Mheshimiwa hakimu, nimeelewa. Kama huyu wakili wao anataka kuwatetea hawa wawe huru mbali na kifungo, mimi nayo masharti, awe tayari kulipa fidia na gharama ambayo mimi nitahitaji. Hakimu, mtetezi Yesu, unasemaje?
Mheshimiwa hakimu, niko tayari kulipa fidia na gharama yoyote ambayo mshtaki ataidai ili hawa watu wawe huru mbali na maonezi na vifungo waliofungwa. Ehe. Mheshimiwa hakimu akamrudia shetani, ehe, okay, uko tayari? Mheshimiwa hakimu, mtetezi wakili wao amesema yuko tayari. Ninachokitaka, kama anataka hawa watu ni waachie wawe huru na kesi yote ifutwe na kuondolewa mahakamani. Masharti matatu: akubali kutoa mwili wake na damu yake na nafsi yake viwe fidia ya dhambi na makosa yaliyofanywa na Adamu, ndipo mimi nitakuwa tayari kuwaachia. Hey, naomba kuwasilisha mheshimiwa hakimu. Ni kama vile hakimu akasimama, hey, kama vile anasema anafunga na koti. Wakili unayewatetea waliokosea hawa waliotenda dhambi, unasemaje? Uko tayari kutoa mwili na damu yako na nafsi yako viwe fidia kwa ajili ya hawa watu ili wawe huru? Yesu ni kama vile Yesu anasimama namuona. Mheshimiwa hakimu, ndio maana nimekuja mahakamani, niko tayari kabisa hata saa hii kutoa mwili wangu na damu yangu na nafsi yangu viwe fidia ili hawa watu kuanzia leo hii wawe huru, watoke gerezani na mashtaka yote waliohukumiwa na vifungo, kila kitu, wawe huru kabisa, wasionewe tena na magonjwa wala maibu wala madeni, wawe huru kabisa. Haleluya! Nasema haleluya. Oh, ni kama vile hakimu anasimama anagonga kirungu, kesi imeisha. Uko tayari? Niko tayari. Yesu akaenda msalabani. Biblia inasemaje? Akajitoa nafsi yake na mwili wake na damu yake vikawa fidia, vikawa dhabihu na sadaka. Kanisa la Mungu, haleluya. Yesu alipokuwa anautoa mwili wake na damu yake na nafsi yake, saa hiyo hakimu akazifuta zile hati za mashtaka na hukumu zake. Kesi ilivyoisha, akatoka kwenye chumba cha mahakama akatupazia sauti akasema, jamani, imekwisha. Nani amenielewa? Nani amenielewa? Hebu sema imekwisha. Sema imekwisha. Maana yake kesi imeisha, mashtaka ya shetani yameisha, hukumu zake zimeisha, sasa mko free. Swali langu namuuliza shetani, kwa nini leo anaendelea kutuonea na wakati Yesu alilipa mwili wake na damu yake na nafsi yake vikawa fidia ili mimi na wewe tuwe huru mbali na kuonewa? Kwa nini leo tena anaendelea kutuweka vifungoni na kwenye maisha ya aibu, ya magonjwa, ya madeni? Kwa nini? Natamani nimuone live, nimnyunde ya uso usoni. Acha kutuonea. Hebu sema shetani, fanya namna hii, fanya namna hii. Mwambie we shetani, acha kunionea, acha upuuzi, acha kunionea. Fidia na kesi yote ilikwisha isha na ilifutwa pale mahakamani. Sema acha kunionea. Ndio maana Biblia inasemaje? Akazifuta hati za mashtaka na hukumu zake zote, akaziondoa zisiwepo tena, akazigongomea wapi? Msalabani. Akapaza sauti Yesu akatuambia imekwisha. Inua mkono wako juu. Nani anasema mwalimu, nimekuelewa? Umenielewa vizuri? Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, pale msalabani uliondoa na ulifuta hati ya magonjwa, hati ya utasa, hati ya kutokuolewa, hati ya umaskini. Sema hati zote za mashtaka na hukumu zake, sema uliziondoa. Sema leo, sema leo, kila hati, kila hukumu, kila umaskini, magonjwa, sema leo, kila aibu, sema achia kwa damu ya Yesu. Sema amen. Nani ananielewa? Yako maandiko mengi ya kisheria naweza nikakuonesha kwenye Biblia. Tuko tunaandika kitabu cha mambo ya namna hii.
Tuko tunaandika kitabu hicho cha maadui na mashtaka walioshughulikiwa msalabani na maarifa unayotakiwa kuyafahamu unapookoka. Tuko tunakiandika, kitatoka siku si nyingi. Kanisa la Mungu, haleluya! Kanisa la Mungu, haleluya! Nasema tena haleluya! Nasema tena haleluya! Mimi nashangaga mtu unayesema kwamba urokole ni umaskini. Urokole sio umaskini. Moja ya kitu Yesu alishughulikia pia msalabani ni umaskini. Biblia inasema alikuwa maskini ingawa alikuwa tajiri, ili kwa umaskini wake sisi tuwe matajiri. Kanisa la Mungu, haleluya. Kuna mambo Yesu aliyashughulikia msalabani. Unakumbuka kuna maswali fulani tulikuwa tunapewa, unaambiwa solve this problem. Sawa jamani? Hebu sema solve this problem au simplify this equation. Mama mwinjilisti amecheka. Anasema mtumishi, ungejua hesabu nilipataga hii. Haleluya. Najua hesabu niliikimbia. Hebu sema solve this problem. Kanisa la Mungu, haleluya. Nasema tena haleluya. Nasema tena haleluya. Yaani tatua hili tatizo au find the value of x or simplify this equation au solve this problem. Unawekewa pale problem x square plus 2y over 5x equals to 5i. Solve the value of x and i. Unaliona kabisa ni problem darasani. Nikave jasho na kutoka. Sasa nisikilize, pale Eden kilichotokea ilikuwa ni problem. Hebu sema problems. Kwa hiyo Eden kilichotokea ilikuwa ni problems. Problems za magonjwa, za umaskini, za madeni, hali duni ya maisha. Si umeelewa? Zilizosababishwa na kosa la Adamu wa nini? Wa kwanza. Yesu msalabani alikuwa ana solve problems zilizotokea wapi? Eden. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo problems zote zilikuwa solved wapi? Msalabani. Mwambie mwenzio, problems zote ulizo nazo zilikuwa solved pale msalabani. Sema amen. Kwa hiyo msalabani alikuwa anatafuta majibu ya problems. Kwa mfano, kwa nini Roho Mtakatifu amenipitisha huku? Kwa nini umenirudisha hapa? Unajua somo la maadui na mashtaka ni tabara. Lilikuwa na upako kule, walikuwa na uzuri watu wengi. Kanisa lao lile kubwa la pale Mji Mwema walikuwa na uzuri watu wengi sana. Yaani hapa palikuwa patoshi. Kwa wengi mno. Na Mungu alituhudumia vya kutosha. Sasa lilinoga. Sasa nashangaa tena unataka okay, ngoja nikupe kitu fulani uelewe. Eden, dhambi ilipitia kwenye mti. Hebu sema kwenye mti. Ilibidi Yesu msalabani naye asulubiwe kwenye mti. Ndio maana msalaba sio wa chuma, ulikuwa ni msalaba wa mti. Aliangikwa mtini. Kwa nini? Alikuwa anashughulikia problem iliyotokea kwenye mti. Unanielewa vizuri? Pale msalabani, simameni kakas, brothers, smart, stand up. Walikuweko wahalifu wawili. Geuka hivi, angalia kule. Mwingine si kaiba, si mwingine kafanyaje, anajua mwenyewe. Unanielewa? Angalia Yesu alipopelekwa watatu. Kwa nini wasingemweka hapa? Bwana Yesu akawa hapa. Unaona Yesu aliwekwa katikati. Unaelewa maana yake? Alikuwa anashughulikia problem. Biblia inasema matunda yote ya mti wa bustani mwaweza kula, ila matunda ya mti ulio katikati ya bustani. Kwa alikuwa anashughulikia mti ulio katikati ya nini? Kwa ndio maana aliwekwa katikati. Umenielewa vizuri? Nauliza, umenielewa vizuri? Okay, naishia hapo. Sema kanogewa sana. Yako mengi naweza kawaeleza. Usubiri kitabu kitatoka. Kanisa la Mungu, haleluya. Kanisa la Mungu, haleluya. Edeni mwanadamu alikuwa uchi. Ilibidi na Yesu msalabani awe nini? Uchi. Kanisa la Mungu, haleluya. Edeni mwanadamu aliambiwa miiba na michongoma itakumea, itakuzalia. Ilibidi Yesu msalabani avikwe taji ya nini? Ya miiba. Kuna mtu unanielewa vizuri? Unanielewa? Ulikuwa hujapiga makofi ndio maana nimeendelea. Ngoja niongee na kina mama. Problem nyingine Yesu alisolve msalabani. Ulivyo unaelewa kwa nini walimpa siki? Siki wakamnywesha siki chungu. Unaelewa maana yake?
Nina kitu pale. Moja ya kitu kiliachiliwa msalabani na ni Edeni, ilikuwa ni maisha ya uchungu. Kutafuta kwa mwanadamu ni kwa uchungu, kula kwa jasho kwa uchungu. Na mwanamke pia akaambiwa utazaa kwa nini? Kwa uchungu. Kwa maisha ya mwanadamu, moja ya kitu kiliachiliwa ni maisha ya nini? Ya uchungu. Ndio maana unaona leo pepo la uchungu linaua wanandoa wengi. Ni mwanaume anakasirika tu nampiga mume wake, mke wake namuua. Uchungu. Yesu alikuwa amesolve maproblem yote. Anataka kufa. Biblia inasema hali akijua yote yamekwisha malizika, ghafla akakumbuka kuna kitu kimesalia, akaletewa siki, akanyweshwa msalabani. Inatoa siki ya uchungu. Maana yake nini? Alikuwa anabeba uchungu ambao uliachiliwa kwenye maisha ya mwanadamu. Kanisa la Mungu, haleluya. Kwa lugha ya daktari nasema hivi, alikuwa ananyweshwa drip la uchungu. Hamjanielewa nyie. Wamama watanielewa. Mama akienda hospitali akiona mambo ya uchungu madaktari wakaona anachelewa kuzaa, so wanawekaga drip la uchungu. Sema drip la uchungu. Lengo lake nini? Azae haraka. Yesu msalabani akanywa siki ya uchungu. Wamama sikia, sio kila mama anazaa kwa uchungu. Wachache mtaelewa kwa sababu ulizaga watoto wote kwa uchungu. Biblia inamsemaje Mariamu? Mariamu akauzaa kwake alipomzaa Yesu hakuzaa kwa uchungu. Si wamama wote wamezaa kwa uchungu. Mama mwingine yani ni kama vile kakichomi kalipita tu kidogo akajikuta ameshafyatua. Nimeshazaa. Sio wewe. Oh, kiuno. Jamani, sizai tena. Mume wangu nesi nikijifungua atakununulia gari. Nakumbuka mke wangu alipokuwa anaenda leba kujifungua, akarudi, baba nakufa. Nakufa nisaidie, nakufa. Nikampa Biblia, nikamwambia neno ukakuta unasoma neno huko leba. Hivi ulisoma au sema amen. Sio kila kitu lazima ufanye upate kwa uchungu. Angalia leo, kujenga nyumba kwa uchungu, kusomesha watoto kwa uchungu, kila kitu kwa machungu. Mungu hajataka tuishi kwa uchungu. Pale msalabani alibeba uchungu. Hata sasa ni mwema. Tunapoimba ni mwema. Hata sasa, hata sasa ni mwema. Tunapoimba ni mwema. Hata sasa, hata sasa ni mwema. Ni mwema. Tunapoimba ni mwema. Haleluya. Kaa nikwambie jambo la nne, litakuwa la nne tutakaloendelea nalo kesho. Andika jambo la nne ili tuingie kwenye maombi. Jambo la nne ambalo tutaendelea nalo kesho. Sawa jamani, fahamu kwamba aibu inaweza kuwa roho kamili. Andika jambo la nne ambalo sasa tutaendelea nalo kesho na mambo kadhaa. Fahamu kwamba aibu inaweza kuwa roho kamili. Hebu sema inaweza kuwa roho kamili au vazi ambalo mtu anaweza kuvikwa kwenye ulimwengu wa roho na matokeo yake yakaonekana kwa nje. Aibu ni roho kamili. Ni roho kamili. Ngoja nikupe mistari miwili. Nasikia Mtakatifu ananiambia gusa hapo kidogo. Zaburi 35 mstari 26. Anasema hivi, waaibishwe wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Waaibishwe wafedheheshwe pamoja wanaoifurahia hali yangu mbaya. Kwa pamoja sema na mimi, sema wavikwe aibu. Sijasikia sauti zenu. Sema wavikwe aibu. Hebu sema tena, wavikwe aibu. Umesikia hiyo neno? Wavikwe nini? Tumezoeaga tunavikwa mtandio, tunavikwa taji, tunavikwa koti. Leo anasema wavikwe nini? Kumbe aibu inaweza kuvikwa. Kama inaweza kuvikwa, maana yake aibu ni vazi na ni roho kamili. Kwa kuna mtu anavikwa aibu. Licha inasema avikwe aibu kwenye biashara, avikwe aibu kwenye ndoa, avikwe aibu kwenye hiyo familia, avikwe aibu kazini. Cheki baada ya muda huyo mtu anapita kwenye aibu. Kumbe vazi ni roho kavalishwa.
Hebu sema tena, wavikwe aibu na fedhea. Aibu inaweza ikavalishwa kwa mtu. Angalia Zaburi ya 109 mstari wa 29, nimalizie wa mwisho. Kesho tutaendelea hapo vizuri, Mungu atatupa neema. Zaburi ya 109 mstari wa 29 anasema hivi. Zaburi 109 mstari wa 29, washtaki wangu watavikwa fedhea. Hebu sema pamoja, sema washtaki wangu watavikwa fedhea. Alafu sema watajivika aibu yao kama joo. Wangapi tunalifahamu joo? Unalifahamu joo? Unalifahamu joo? Joo vazi. Unaliona kama lile ambalo tumevaa Jumapili hapa, mimi na mchungaji. Mimi sikuvaa, alivaa mchungaji. Lile ni joo. Sasa lile ni joo la heshima. Na shetani pia naye ana majoo yake.